Ujumbe mzuri kabisa wa Roho Mtakatifu ambao utatupa imani zetu kupanda na hatimaye tuweze kupokea. Basi tuombe kwa ajili ya neno. Baba, tunakushukuru kwa sababu ni mwema. Wakati tunapokuwa tunakwenda kusikia neno, asante kwa sababu utamwezesha kila mmoja kufuatilia na hatimaye ikapate kuwa baraka. Asante Roho Mtakatifu, asante Bwana uweza, kwa sababu upo hapa sasa kutuhudumia, katika jina lako Bwana Yesu, amen. Ujumbe wetu ambao tunausikia alasiri ya leo ni chini ya kichwa kisemacho Njooni kwangu mpate uzima. Njooni kwangu mpate uzima. Yohana sura ya 5 na mstari wa 40. Kitabu cha Yohana sura ile ya 5 na mstari ule wa 40. Maandiko hapo yanasomeka kama ifuatavyo: wala hamtaki kuja kwangu mpate kuwa na uzima. Wala hamtaki kuja kwangu mpate kuwa na uzima. Haya ni maneno ambayo Yesu Kristo aliyaeleza au aliyaongea wakati alipokuwa anawaambia Wayahudi kwamba walikuwa ni watu walikuwa wagumu sana kumjia yeye ili wapate uzima, na kwa sababu walikuwa hawana ufunuo kwamba Yesu huyu ni nani. Laiti wangalikuwa wamefunuliwa, au kama wangalikuwa ni watu ambao wanayajua maandiko, kama wangalikuwa wanafunzi wa Yesu ambao wangalikuwa wanamfuatilia vizuri Yesu Kristo katika yale ambayo alikuwa anayazungumza, wangalijua nini maana ya maneno haya ambayo aliyasema Yesu: wala hamtaki kuja kwangu mpate kuwa na uzima. Lakini maneno haya si tu kwamba yalikuwa kwa ajili ya Wayahudi, hata wakati huu tulio nao, maneno haya ya Yesu yana nguvu sana na yana maana iliyo kubwa sana kwetu sisi leo. Leo watu wengi wanahitaji uzima, na Yesu anapozungumzia uzima, anazungumzia juu ya mahitaji yetu yote sisi wanadamu. Yale yote ambayo tunahitaji yamewekwa katika kundi moja hilo la uzima. Uzima ni pamoja na baraka ambazo tunazihitaji, kwamba tunataka baraka mbele za Mungu. Sasa hizo zinaambatana na uzima. Uzima ule ambao unapatikana kwa Kristo, uzima huo huo ndani yake unaambatana na baraka. Bwana Yesu asifiwe. Angalia katika kitabu kile cha Kumbukumbu wa Torati. Kumbukumbu wa Torati. Tunaweza kuona jinsi ambavyo Mungu alizungumza kwamba amewapa wanadamu kuchagua, wachague kama wanataka mauti au uzima, au wanataka baraka au laana. Kumbukumbu la Torati sura ya 30 mstari ule wa 15. Kumbukumbu 30 mstari wa 15. Angalia, nimekuwekea leo mbele yako uzima na mema, na mauti na mabaya. Tuendelee mstari ule mbele. Kwa hiyo nikuagizavyo leo kumpenda Bwana Mungu wako, kuenenda katika njia zake, na kushika maagizo yake na amri zake na hukumu zake, upate kuwa hai na kuongezeka. Bwana Mungu wako apate Kubarikia katika nchi uingiayo. Kwa hiyo uzima unaambatana na Mungu kukubariki au kutubariki. Ndipo hapo anaposema kwamba tuweze kuchagua kama tunahitaji uzima au mauti, baraka au laana. Kwa hiyo mtu anapokuwa amechagua uzima, pia anakuwa amechagua baraka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Yesu anaposema njooni kwangu mpate uzima, maana yake ndio hiyo kwamba tunapokwenda kwa Yesu au huko kwa Yesu ndiko ambako kuna uzima na baraka zetu zote ambazo tunazihitaji. Ndio maana hata katika andiko lile katika Yohana sura ya 10 mstari wa 10 anasema, mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Akiwa anazungumzia Yesu kwamba shetani ni mwizi, anaiba vya kwetu, anachinja, anaua, anaharibu. Lakini kinyume chake Kristo alikuja ili tuwe na uzima, tena tuwe nao tele. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wakati alipokuwapo duniani, Kristo mwenyewe akiwahubiri Wayahudi na watu wengine ambao walipata neema kumsikia, ni watu wachache sana ambao walimwamini. Walikuwa wamemwamini na kuchukua hatua wakati wake walikuwa ni watu wachache sana. Wengi walikuwa ni watu ambao walikuwa wanashikilia dini zao. Wengine walikuwa katika dini ya Mafarisayo, wengine walikuwa katika dini za Masadukayo. Kulikuwa na viongozi wao wakuu wa dini, na hao ndio ambao ukiangalia katika maandiko ndio waliokuwa na ratibu mipango ya kumua Yesu, ambaye kusudi lake kubwa alikuja kutuokoa, alikuja tupate uzima, alikuja ili tuweze kubarikiwa, kinyume na hila za shetani ambaye kazi yake kubwa Kristo anasema ni kuiba, kuchinja na kuharibu. Na watu hawa dini zao na madhehebu yao yalikuwa kinyume kabisa na Kristo, na walikuwa wanamnena kinyume sana katika makusanyiko yao, na hata walikuwa wanafundisha mambo ambayo yasingaliwapatia uzima wala wasingeweza kuwa na uhusiano mzuri na Mungu katika aina ya mafundisho waliokuwa nayo katika dini kama ilivyo leo. Ikafika mahali Yesu akawafundisha watu kwamba wajilinde na chachu ya Mafarisayo, yaani wajilinde na mafundisho ya Mafarisayo, kwa sababu ndani yake hayakuwa na uzima, yasingeweza kufanyika uzima mafundisho hayo, na kwa sababu hiyo wasingaliweza kupata baraka kupitia katika yale ambayo walikuwa wanayapokea katika dini zao, kwa sababu hayakuwa maneno ya uzima. Mathayo sura ya 16 mstari wa 6 alafu 12. Mathayo sura ya 16 mstari wa 6 hadi 12. Yesu akawaambia, angalieni, jilindeni na chachu ya Mafarisayo na Masadukayo. Hizi zilikuwa ni dini. Ni dini kama jinsi ambavyo hata sisi nyakati hizi tunatakiwa kujilinda na dini. Tuangalie neno lenye uzima, sio dini. Mstari wa 12. Mstari wa 12. Ndipo walipofahamu ya kuwa hakuwaambia kujilinda na chachu ya mkate, bali na mafundisho ya Mafarisayo na Masadukayo. Hayakuwa mafundisho yenye uzima, hayakuwa mafundisho ambayo yangekuwa chanzo cha baraka. Lakini sio hilo tu, kwenye dini huko huko ya Mafarisayo na Masadukayo, makuhani wao, makuhani ni lugha ambayo leo tunaita wachungaji. Hao hao wakuu wa makuhani, wachungaji wao ndio walioketi wakafanya mashauri jinsi gani ya kumkamata Yesu na kumuua.
Hao hao viongozi wa dini ambao walitakiwa sasa waweze kuwahubiri watu maneno yenye uzima yatakayofanyika kuwa baraka maisha ya watu. Mathayo 27 mstari wa kwanza. Mathayo sura 27 mstari wa kwanza. Na ilipokuwa asubuhi, wakuu wa makuhani wote, maana viongozi wa dini hao, wakuu wa makuhani wote na wazee wa watu wakafanya shauri juu ya Yesu wapate kumuua. Kwa hiyo badala ya watu kwenda kwa Yesu wapate uzima, ndio wanafanya shauri jinsi ya kumkamata Yesu wapate kumua, na ndivyo walivyokuwa wanawaambia watu wao kwamba wasiweze kumwendea Yesu, wasimwamini Yesu namna hiyo. Kumbe walikuwa wanawazuia watu wasije kwa Yesu wakapata uzima. Ndivyo ilivyo hata leo, watu wanavyozuiwa wasiamini, wasiokoke katika dini zao, wanazuiliwa namna hiyo pasipo kujua kwamba huyu Yesu yeye ndiye uzima. Neno lake ndilo ambalo ndani yake kuna uzima, na tunapomwendea Yesu ndipo tunapopata uzima. Wala hamtaki kuja kwangu mpate kuwa na uzima. Leo sisi ni mashahidi. Angalia jinsi ambavyo watu wanavyojitenga na neno la Mungu la kweli ambalo ndani yake kuna uzima. Uko uzima wa sasa hapa duniani na tena uko uzima ulio milele. Watu wanajitenga na maneno yenye uzima, lakini wako tayari kushika maneno ya dini na kufuatilia mambo yao ya dini. Na hiyo ilikuwa ni sababu kubwa ambayo maandiko yanasema kwamba Yesu hakufanya miujiza mingi kwa watu ambao walikuwa hawaamini, walikuwa hawamwamini. Hakufanya miujiza. Ndiyo sababu kubwa ambayo leo tunaweza tukasema kwamba pia hata nyakati hizi inasababisha watu wengi wasiweze kuona uwepo wa Mungu na kuhudumiwa na Mungu na malaika katika maisha yetu kwa sababu ya kutokuamini. Tumekamatwa sana na imani za dini. Tunaziamini dini badala ya kuliamini neno. Mathayo sura ya 13 mstari wa 54 alafu mstari ule wa 57 mpaka 58. Mathayo sura ya 13 mstari wa 54 alafu mstari ule wa 57 mpaka 58. Na alipofika nchi yake akawafundisha katika sinagogi lao, hata wakashangaa wakasema, huyu amepata wapi hekima hii na miujiza hii? Mstari wa 57 mpaka 58. Wakachukizwa naye, yani wakamchukia, hawakumpenda. Wakachukizwa naye. Yesu akawaambia, nabii hakosi kupata heshima isipokuwa katika nchi yake na nyumbani mwake mwenyewe. Wala hakufanya miujiza mingi huko kwa sababu ya kutokuamini kwao. Wala hakufanya miujiza mingi huko kwa sababu ya kutokuamini kwao. Kwa hiyo leo watu wengi wanahesabika kutokumwamini Yesu kwa sababu wale waliomwamini Yesu ndio wale ambao wamekuwa tayari kumjia Yesu. Wala hamtaki kuja kwangu mpate kuwa na uzima. Wanaokuja kwake wapi? Wapi huko wanakotakiwa kwenda aliko Yesu ni wapi? Anachozungumza hapa ni kwamba watu hawa hawataki kuyaamini maneno yake. Wako tayari kuyaamini maneno ya dini zao, wako tayari kuamini maneno ya madhehebu yao, lakini hawataki kuyaamini maneno yake Yesu ambayo ndani yake yana uzima. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana yake hapa, wala hamtaki kuja kwangu mpate kuwa na uzima. Neno la Mungu ndio uzima. Kwa hiyo mtu asipotaka kulishika neno, mtu huyo hataki kuja kwa Yesu apate uzima, sababu ndani ya neno humo.
Uzima. Waraka wa kwanza Yohana sura ya 5 mstari wa 12. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 na mstari ule wa 12. Yeye aliye naye mwana anao huo uzima, asiye naye mwana wa Mungu hana huo uzima. Maneno ya Mungu yako wazi sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo anasema aliye naye mwana anao huo uzima. Aliyemwamini Yesu, ana Yesu moyoni mwake, anayo imani katika Kristo anayeokoa, anayesamehe dhambi, anao huo uzima. Asiye naye mwana wa Mungu hana huo uzima. Ndiyo maana ya maneno haya. Biblia haisemi kwamba huyo ambaye labda analo dhehebu fulani, anayo dini fulani, huyo anao huo uzima. Hapana. Yeye aliye na mwana anao huo uzima. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Mungu, lazima tubadilike. Amen. Lazima fikra zetu zibadilike, akili zetu za kiroho zibadilike. Tuwe watu tulio wawazi sana, wenye kuelewa kwamba kinachohitajika ni nini. Kinachotupasa sisi watu wa Mungu tupate uzima ni nini? Ni kuwa na huyo mwana wa Mungu, sio kuwa na dhehebu. Ni kuwa na huyo mwana wa Mungu, sio kuwa na dini. Ni kuwa na huyo mwana wa Mungu. Aliye na mwana wa Mungu anao huo uzima. Asiyekuwa na mwana wa Mungu hana huo uzima. Hapa hakuna jina la dhehebu, hakuna dini hapa katika jina la Yesu. Amen. Shetani ni mjanja sana. Amezileta dini na madhehebu ili kuwachanganya watu, ionekane kwamba kila mtu anatakiwa awe na dini yake, kila mtu anatakiwa awe na dhehebu lake. Hapana, kila mtu anatakiwa kuwa na huyo mwana wa Mungu katika jina la Yesu. Na ndio maana leo watu wengi hawana uzima. Hawana uzima. Kwa nini? Hao watu wana madhehebu lakini hawana huyo mwana wa Mungu. Hawa watu wana dini lakini hawana huyo mwana wa Mungu. Alafu hawa watu hawataki kuja kwa Yesu wapate uzima, lakini wanayaendea madhehebu yao, wanaziendea dini zao, wanaziendea desturi zao na mapokeo ya wazee wao na mapokeo ya jamaa zao na babu zao, kwamba wamekuta babu zao wanafanya hivyo, wamekuta wazee wao wanafanya hivyo, wamekuta wazazi wanaabudu hivyo, na wao wameshikilia hivyo hivyo. Watu hawa wameshika mapokeo lakini hawana huyo mwana. Leo nataka ujue kwamba njoo kwa Yesu upate uzima. Usiwaendee wazee, usiendee mapokeo, usiziendee dini wala madhehebu, lakini njoo kwa Yesu, huko utapata huo uzima katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndipo Yesu anaposema kwamba yeye alidhihirishwa, alikuja ili azivunje kazi za Ibilisi. Hizo kazi za Ibilisi ambazo zimejichimbia kwenye dini, hizo kazi za Ibilisi ambazo zimejichimbia kwenye madhehebu. Maana shetani anawatesa huko huko kwenye dini zao, shetani anawatesa huko kwenye madhehebu yao. Sasa Kristo akadhihirishwa ili aje azivunje kazi za Ibilisi, aje aharibu mipango yake huko huko kwenye dini alikojificha, huko huko kwenye madhehebu alikojificha, huko huko kwa wazee, kwa wazee ambao wanawarithisha watu huko huko katika mambo yote. Kristo sasa amekuja kuzivunja vunja hizo kazi katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Waraka wa kwanza Yohana sura ya 3 na mstari wa 8. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 na mstari ule wa 8. Atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo. Kwa kusudi hili Mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje Za Ibilisi. Mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Kwa namna gani? Yesu alikuja, alisema njooni kwangu mpate uzima. Njooni kwangu mpate uzima. Tutoke kila mahali tuliko. Tumeshikiliwa huko katika dini zetu, tumeshikiliwa huko katika madhehebu yetu, tumeshikiliwa huko katika desturi na mila, tumeshikiliwa katika mambo mbalimbali ya kurithi. Yeye aliyedhihirishwa ili kuzivunja kazi za Ibilisi anasema twende kwake tupate uzima katika jina la Yesu. Kwa hiyo hakuna namna nyingine iwayo yoyote ambayo mtu atapata huo uzima nje ya Yesu. Hakuna uzima mwingine wowote nje ya Yesu. Hakuna uzima kwa waganga, hakuna uzima kwa mizimu, hakuna uzima kwa wachawi, hakuna uzima kwa shetani ambaye kazi yake tumeambiwa ni kuiba, kuchinja na kuharibu. Hakuna uzima huko. Uzima uko kwa Yesu. Uzima uko. Anayekuombea anao huo uzima, na kwa maombi yake uzima unaweza kuingia ndani yako, lakini baada ya wewe kuondoka, uzima huo hauwezi kuendelea ikiwa wewe mwenyewe huna huyo aliye uzima. Bwana Yesu asifiwe. Lazima maisha yako ndani yako uwe na yeye aliye uzima. Ukiombewa tu namna na kuondoka hivi, huo uzima hauwezi kuendelea. Maana anasema aliye na mwana huyo anaye uzima. Aliye na mwana huyo anaye uzima. Mtu ambaye anaye Kristo Yesu, mtu ambaye analo neno la uzima, mtu ambaye ameliamini neno la uzima, analiishi na tena anao ujuzi katika hilo neno, huyo mtu anao huo uzima. Msingi wa uzima upo katika neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo leo tunapoona watu wanakwenda wanaambiwa sio kuna maji, sio kuna mafuta. Maji hayana uzima, mafuta ndani yake hakuna uzima. Chenye uzima ndani yake ni neno la Mungu katika jina la Yesu. Lazima tujue. Kwa hiyo kuna ujanja ambao shetani anautumia na kuwalaghai watu na kuwadanganya watu na kuwapoteza watu kwa sababu tu ya vitu ambavyo wanapewa. Hakuna kitu chochote ambacho utapewa kilicho badala ya neno. Hakuna kitu ambacho kipo badala ya neno. Neno kama neno, lazima ulipokee neno, lazima uliamini hilo neno. Hapo ndipo utakuwa na huyo Bwana aliye uzima ndani yako katika jina la Yesu. Sasa utaweza kuona watu wengine hawana bidii kwenye neno. Hawana bidii kwenye neno. Yaani unashangaa kwamba mtu huyu atatoka toka vipi? Atatokaje humo? Anapokeaje humo huo uzima? Kwa sababu Kristo alidhihirishwa ili kuzivunja kazi za Ibilisi. Sio moja. Biblia inasema kwamba kazi ya Ibilisi, kazi za Ibilisi ambazo ziko ndani ya maisha ya mtu. Kuna kazi za Ibilisi nyingi ambazo zimejengwa katika maisha yetu tangu zamani tulipozaliwa. Kwa hiyo haziondoki siku moja hizo kazi za Ibilisi. Kadiri unavyolipokea neno, kadiri unavyoliamini neno, kadiri unavyoliishi neno, kazi za Ibilisi zinaendelea kuvunjwa ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Kila unapolisikia neno la Mungu na kuliamini na kulifanyia kazi, zipo kazi za Ibilisi ambazo siku hiyo zinakuwa zimeshughulikiwa, zimeharibiwa katika maisha yako katika jina la Yesu. Hata leo unapolisikia hili neno, hili neno linakwenda kushughulika na kazi za Ibilisi, na hata sasa linashughulika na kazi za Ibilisi ambazo zinavunjwa ndani yako, maana neno hili ni neno la Kristo lililo uzima, linakuletea uzima.
Linakuletea baraka, linakuletea mafanikio. Ni neno lililo roho litokalo kwa Mungu, linashughulika na maisha yako, linashughulika maisha yako na kukuletea uzima katika maeneo yote yanayohusiana na maisha yako katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwa kadiri mtu anavyokuwa amejengwa katika msingi wa neno la Mungu, huyu mtu na analiishi hilo neno la Mungu, ndivyo jinsi ambavyo kazi za ibilisi ndani ya maisha ya mtu huyo zimevunjika vunjika na haziwezi kuendelea kukaa. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana wako watu wengine hawezi kujua hata ni lini alifunguliwa, ni lini aliponywa, ni lini alipata uzima, kwa sababu kwa kadiri anapokuja na kusikia lile neno la uzima, neno hilo linapandikiza uzima, hilo neno linavunja vunja kazi za ibilisi katika maisha yake, hilo neno linaharibu vitu vile ambavyo vilikuwa vinamtumikisha ndani yake, kwa sababu ni neno la uzima, ni neno lake Kristo. Hilo neno au hili neno ni roho tena ni uzima katika jina la Yesu. Kwa hiyo Yesu anaposema njoni kwangu mpate uzima, au anasema wala hamtaki kuja kwangu mpate kuwa na uzima, mtu anapokuwa hataki kuja kwa Yesu apate uzima, huo uzima ambao anauhitaji kwenye maombezi, huo uzima ataupata kwa muda mfupi sana, hautakuwa kudumu. Bwana Yesu asifiwe. Hatumhitaji Yesu kwa muda, tunamhitaji Yesu maisha yetu yote. Amen. Wakati wetu wote tunamhitaji Kristo. Tunamhitaji Kristo wakati wetu wote tulio nao. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari ule wa 8. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 8. Atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo. Kwa kusudi hili Mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Kwa hiyo kuna kazi za Ibilisi ndani ya maisha yetu katika maeneo mbalimbali, kona mbalimbali, hatufanani. Kila mmoja kwa namna yake alipandikiziwa kazi za Ibilisi. Sasa ni namna gani tunafanya? Na kama Biblia hapo inavyosema katika maandiko, atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo. Kwa hiyo anayetenda dhambi ni kwa sababu Ibilisi aliyemtenda dhambi amepandikiza hiyo roho ya kutenda dhambi ndani ya maisha ya mtu. Kwa hiyo Yesu aliyekuja, Yesu aliyedhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi, pamoja na mambo mengine ambayo yatavunjika vunjika, lakini pia kutenda dhambi, roho ya kutenda dhambi ndani ya maisha ya mtu, hiyo pia itavunjwa na Yesu Kristo katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni muhimu kufahamu ya kwamba adui ametupandikizia maisha ya kutenda dhambi ili iwe rahisi kutupata na kututumikisha na kutuonea katika maeneo mbalimbali ya maisha yetu, na hakuna namna ambayo tunaweza tukasema tumefunguliwa, tumewekwa huru na tukawa mbali na kuonewa na kutumikishwa na adui, ikiwa kwanza hatutaweza kuona ile roho ya kutumikishwa na kutenda dhambi imeondoka kwetu. Jambo la kwanza ambalo tutaliona lililo la dhahiri kabisa ni jinsi ambavyo Kristo ataivunja-vunja roho ya kutenda dhambi ambayo tumeipokea kutoka kwa Ibilisi katika jina la Yesu. Ukiona hilo, huo ni ushuhuda kwamba na roho zingine zinazokutumikisha hizo nazo haziwezi kupata nafasi katika maisha yako katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa huyu Ibilisi ambaye alitupandikizia roho za uovu, roho za uovu, kwa sababu yeye ndio muovu wa kwanza. Yeye ndiye ametupandikizia na sisi ili na sisi tuwe waovu, tuwe waasi kama ilivyokuwa. Kama tulivyoona hapa, Yesu Anavyojaribu kufupisha kwamba kazi yake ni kuiba, kazi yake ni kuchinja, kazi yake ni kuharibu. Kwa hiyo ndani ya hayo yote kuna maroho mengi sana ambayo yanawatumikisha watu. Roho za magonjwa, roho za umaskini, roho chafu za kukataliwa na watu, kuandamwa na mikosi na kutokufanikiwa katika kila unalolifanya, kuonewa na nguvu za giza, mapepo, sio majini, mahaba, kutumikishwa kwa kila namna, mandoto machafu na nini na vitu vingi. Haya maroho yote chanzo chake ni Ibilisi, chanzo chake ni Shetani. Na Kristo alikuja maalum kabisa kwa ajili ya kuzivunja hizo kazi, na hakuna mwingine mwenye uwezo wa kuzivunja hizo kazi za Ibilisi isipokuwa ni Yesu peke yake, katika jina la Yesu. Ndio maana washangaa wanadamu, asema wala hamtaki kuja kwangu mpate uzima. Mimi nimekuja kuziharibu kazi za shetani ndani ya maisha yenu, ili muweze kuwa huru, ili muweze kuwa na uzima, muweze kustawi, muweze kufanikiwa katika maisha yenu. Ninyi mnakataa, ninyi hampendi kuja kwangu. Mbingu inashangaa, Mungu anashangaa, malaika wanashangaa jinsi ambavyo ilimgharimu Kristo maisha yake na mateso, akamwaga damu yake ili wanadamu tufunguliwe, tutoke katika kuonewa na kuteswa na kutumikishwa, tutoke katika magonjwa, tutoke katika nguvu za giza. Yesu amekuja namna hiyo, watu hawataki kuja kwa Yesu. Mambo ya ajabu sana. Yeye ambaye ametumwa, ametuletea uzima, tena uzima tele, amekuja nao kwa ajili ya wanadamu wote, bila kujali, bila kubagua. Awaye yeyote yule anayeamini anamjia Yesu, anapata huo uzima, na hakuna mwingine mwenye huo uzima, ni Yesu peke yake. Yeye ndiye ambaye amekuja nao, na kinachohitajika ni kumwamini hivi. Watu hawataki kuja kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikufungue ufahamu wako uone ni jinsi gani Mungu alitukusudia mema wanadamu, lakini sisi wenyewe kwa kukosa ufahamu, kwa kukosa maarifa, kwa kuuamini uongo na kushikilia mapokeo na kushikilia mambo ya wazee wetu na kuamini mambo ya wazee wetu na babu zetu, tusijue kwamba wao wanaweza kawa ni watu ambao walipotea tangu mwanzo. Kama wao walipotea, sisi leo hatupaswi kupotea, maana yeye aliye kweli ametuletea kweli ili tuijue hiyo kweli na tuishi hiyo kweli, tuwe huru mbali na kuonewa, tuwe huru mbali na kutumikishwa, mbali na kila ya namna ya kazi za ibilisi katika maisha yetu, katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Yeye alikuja ili sisi tupate kufunguliwa. Alikuja ili sisi tupate uzima. Lakini mambo ya ajabu kabisa, wala hatutaki kuja kwa Yesu tupate uzima. Na wengine tunakuja kanisani kama hivi, tunahudhuria, tunaamini, lakini yako makundi tofauti sana ndani ya kanisa. Wako watu ambao wanasikia wanachukua hatua, lakini wako watu ambao wanasikia hawachukui hatua. Ujue atakayepata uzima si yule anayesikia, bali ni yule anayesikia na kutenda katika jina la Yesu. Ipo idadi kubwa ya watu wengi ambao wanasikia lakini hawachukui hatua, bado hutaweza kuona matokeo yoyote yale. Huwezi kuona huo uzima. Kwa hiyo swala sio kusikia tu, lakini unachukua hatua zipi baada ya kuwa umelisikia hilo neno ambalo ndani yake kuna uzima. Yesu akasemaje? Akaae ndani yangu huyo atazaa sana. Anayekaa ndani ya Yesu, Atazaa sana, yani atafanikiwa katika maeneo yote, maana yeye alikuja ili tupate uzima katika kila eneo linalohusiana na maisha yetu, tupate uzima. Kama ni eneo la kazi, kazi hiyo iwe na uzima, iwe na mafanikio, tuweze kuona na faida yake katika kila jambo. Lakini wengi watasikia na wasichukue hatua. Na Yesu anawafananisha hao na mtu mpumbavu. Mtu mpumbavu aliyesikia maneno ya Yesu yenye uzima ndani yake na asichukue hatua. Anafananishwa na mtu mpumbavu ambaye alijenga nyumba yake juu ya nini? Juu ya mchanga. Mvua ikaja, alafu nyumba ile ikazolewa na maji, ikatupwa huko, na mtu huyo atakuwa ni mpumbavu. Mathayo sura ya 7 mstari ule wa 24 mpaka mstari ule wa 27. Basi kila asikiaye hayo maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga nyumba ile isianguke, kwa maana misingi yake imewekwa juu ya mwamba. Na kila asikiaye hayo maneno yangu asiyafanye atafananishwa na mtu mpumbavu aliyejenga nyumba yake juu ya mchanga. Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga nyumba ile ikaanguka, nalo anguko lake likawa kubwa. Kwa hiyo sio swala tu la kuhudhuria na kusikia, pana. Baada ya kuwa unasikia maneno ya uzima, huwa unachukuaga hatua gani? Huo uzima utakuja ikiwa unachukua hatua. Wewe utafananishwa na mtu mwenye akili. Mathayo 11 mstari wa 28. Mathayo sura ya 11 na mstari wa 28. Yesu hapa anarudia tena, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Wito wake ule ule, njooni kwangu mpate uzima. Njooni kwangu mpate uzima. Wala hamtaki kuja kwangu mpate uzima. Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Ngoja mimi nikwambie, maneno haya ambayo tunayasikia na tunayaona ni ya kawaida sana, na huenda tumekuwa tukiyasoma sana katika Biblia. Haya maneno ndani yake kuna pumzi ya Mungu, kuna roho ya Mungu. Ikiwa mtu atayachukua kama yalivyo na kuyaamini, akaliamini neno hili, hili neno ni neno la Mungu lenye nguvu, kama jinsi ambavyo Yesu anasema kwamba hakufanya miujiza mingi kwao kwa sababu ya kutokuamini kwao. Lakini ikiwa leo tutakuwa tunayamini maneno ya Mungu, na kuamini kunaambatana na kutenda. Kuamini haishii moyoni tu, kama jinsi ambavyo watu wengi wanafikiria kwamba mimi ninaamini moyoni, moyoni mwangu mimi sina shaka ninaamini. Kuamini ni jinsi ambavyo unayatenda maneno haya ya Mungu, ndipo inapohesabika kwako wewe kwamba unayaamini, sababu unayaishi. Mtu anayeyaishi maneno haya, maneno haya ni uzima, maneno haya ni roho, maneno haya yanavunja vunja kazi za ibilisi katika maisha yako. Maneno haya, hata kama kuna roho za magonjwa, maneno ya Mungu ambayo ni uzima, mtu anapokuwa anayaishi, maneno hayo yanavunja vunja ule ugonjwa. Maana ugonjwa ndani yake au nyuma ya ugonjwa lazima kuwe na roho za shetani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ugonjwa wowote ule Kuchinja, kazi yake ni kuiba. Kwa hiyo nyuma ya mabaya au nyuma ya jambo lolote lile unaloliona kwamba ni baya, hata kama sio ugonjwa, lakini kuna mambo mengine ambayo ni mabaya yanayotupata, ujue kwamba nyuma ya hayo kuna roho ya shetani. Lakini unapokuwa unalipokea neno la Mungu kama hivi na ukapokea maneno ya Mungu yaliyo uzima, ukayapokea maneno ya Mungu yaliyo roho, na ukaamini, ukayachukua yale maneno kama yalivyo, ukayaamini ndani ya moyo wako na ukayafanyia kazi, nakwambia maneno hayo yanapokuwa yanaingia ndani yako, unapokuwa yanaingia ndani yako na ukayaruhusu, wewe ni kama mtu ambaye unakaa ndani ya Kristo. Unapokuwa unakaa ndani ya Kristo, adui awaye yote yule hawezi kuhimili unapokuwa uko ndani ya Yesu. Maana Kristo Yesu ni moto, tena ni moto ulao, moto uteketezao. Hakuna adui ambaye anaweza kukaa na Yesu. Hakuna pepo ambaye anaweza kusimama na Yesu Kristo aliye moto ulao. Lazima atafute mlango wa kukimbia, atafute mlango wa kutorokea. Na ndipo utakapoona vifungo vya namna nyingi mbalimbali vikikatika vyenyewe, hata kama hujawekewa mikono kuomba, lakini lile neno unalolipokea kwa sababu ni moto, kwa sababu ni uzima. Uzima ni kinyume cha magonjwa, uzima ni kinyume cha laana, uzima ni kinyume cha mabaya. Kwa hiyo hayo mengine lazima yaondoke kwa jina la Yesu. Lazima yaondoke kwa jina la Yesu. Yesu akamwambia baba yule, akamwambia, umekuwa mzima, angalia, usitende dhambi tena, lisije likakupata jambo lililo baya zaidi. Kumbe nyuma ya dhambi kuna roho za mateso za shetani. Narudia tena, uovu au dhambi inaambatana na roho ya mabaya au roho za mateso za shetani. Ndio maana Yesu akamwambia mtu yule aliyekuwa ameponywa akiwa mgonjwa wa miaka 38, umekuwa mzima, angalia, usifanye dhambi tena. Maana yeye alidhihirishwa kuja kuzivunja kazi za Ibilisi, ikiwa ni pamoja na dhambi. Usifanye dhambi tena, lisije likakupata jambo lililo baya zaidi. Analetewa yule mtu ambaye amepooza, yule ambaye walimshusha katika dari, akishushwa mbele yake katika nyumba, wale watu ambao walikosa nafasi ya kupitisha. Alimwambia yule mgonjwa, mwanangu, umesamehewa dhambi zako. Umesamehewa dhambi zako. Watu wakashangaa, ni nani huyu awezaye kusamehe dhambi? Anayesamehe dhambi ni Mungu peke yake. Akajua mawazo yao, akawauliza, lililo jepesi ni lipi? Kumwambia huyu jitwike godoro lako uende, au umesamehewa dhambi zako? Lakini mpate kujua ya kuwa mwana wa Adamu anayo amri duniani ya kusamehe dhambi. Akamwambia, jitwike godoro lako uende. Yule mtu pale pale alikuwa amepooza, akajitwika godoro lake, akawa mzima, akaondoka. Maana yake ni nini? Yesu Kristo ambaye alidhihirishwa kuzivunja kazi za Ibilisi, kazi ya kwanza kabisa ni kuzivunja dhambi katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Hizo ndizo zinazompa shetani haki ya kututesa, haki ya kutuonea, haki ya kututumikisha. Hata kama utakuwa unakemea kwa jina la Yesu, shetani toka, wakati bado unaendelea kutenda dhambi, unakuwa uelewi hata unakemea nini, hujui hata unaomba nini. Kwa sababu tukishatenda dhambi tu, yeye anao mlango wa kufanya apendalo kwetu. Mlango umefunguliwa. Ndio anatuambia usitende dhambi tena, usifungue tena huo mlango, usimpe ibilisi tena nafasi, kwa sababu Kristo alikuja kuzivunja kazi za ibilisi. Na kazi ya kwanza iliyo kubwa inaharibiwa dhambi. Ikishaharibiwa dhambi, yule mgonjwa kupooza, anaambiwa umesamehewa dhambi zako, na kupooza kunaondoka katika neno hilo, katika jina la Yesu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo watu wa Mungu, lazima tujue kwamba tunapokuja kwa Yesu ili tupate uzima, tunapokuja kwa Yesu, kazi ya kwanza ambayo anaifanya ni kuzivunja-vunja dhambi na misingi yake na kuzitupa nje, ili sasa tutembee katika maisha ya haki na katika uzima utokao kwake katika jina la Yesu. Siku ya leo umekuja mahali hapa, umekuja kwa Yesu aliye uzima. Bwana Yesu asifiwe. Umekuja kwa Kristo aliye uzima, haujaja kwa mwanadamu. Haujaja kwa mwanadamu. Na yeye alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Na ukimruhusu azivunje vunje dhambi na kuziharibu, ili wewe ubaki kama mtu ukiwa ni mtu ambaye huna dhambi, kwa damu yake iliyomwagika msalabani ana uwezo wa kuziharibu dhambi zilizoko ndani ya maisha ya watu, na watu wakatakaswa wakawa ni wenye haki mbele za Mungu, wasiokuwa na dhambi katika jina la Yesu. Na hizo kazi za Ibilisi zikishavunjwa vunjwa namna hiyo na zikaharibiwa na dhambi ikaharibiwa, na kuambia hata utumwa mwingine wowote ambao uko ndani yako, hata utumwa wa namna nyingine yoyote ule ambao unakutesa na kukutumikisha, tutakapokuwa tunakwenda kuomba hapa, hata kama kuna nguvu za giza ambazo zinakutumikisha, hazitakuwa na mahali pa kukaa tena, maana zilikuwa zinakaa hapo kwenye mzizi wa dhambi. Sasa Kristo amezivunja vunja dhambi na kuzitupa nje. Hao pepo hawana mahali pa kukaa, huo ugonjwa hauna mahali pa kukaa, hiyo mikosi haina mahali pa kukaa, au majini mahaba hawana mahali pa kukaa, roho ziwazi zozote zinazokutumikisha hazitakuwa na mahali pa kukaa, kwa sababu Kristo alidhihirishwa kuzivunja kazi za Ibilisi, na zikishavunjwa kazi za Ibilisi ndani ya maisha yako, hao maadui wako hawatakuwa na mahali pa kukaa wakaendelea kukutesa na kukutumikisha katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Mahali pale ulipo, simama juu. Simama juu. Unateseka kwa sababu vitu hivyo vina legal ground, yaani vimepata makao kwenye mwili wako, kuna makao. Hiyo hali unayoiona, hayo mazingira unayoyaona, hayo mateso, huko kutumikishwa kumo ndani ya mwili wako, kwa sababu umepata nafasi. Kuna nafasi, kuna mahali ambapo wamekwenda wamekaa. Kwa hiyo kutokea hapo ndani ya huo mwili wako, sasa wanafanya mashambulizi, wanakutesa, wanakutumikisha, wanakuonea, kupitia hapo mahali ambapo wamekaa. Yesu akasema, njooni kwangu mpate uzima. Tunapokwenda kwa Yesu, yeye anavunja vunja kazi za Ibilisi zinazotutumikisha, alafu kinyume chake yeye aliye uzima anaweka uzima wake. Bwana Yesu asifiwe. Anaweka baraka zake, anaweka mafanikio, anaweka ustawi, anaweka afya, anaweka uzima, anaweka nuru, anaweka na usalama na ulinzi wake, kinyume na lolote lingine tunalolijua. Nasema vitu hivi vinatumikisha kwa sababu vina nafasi. Lakini nataka jioni ya leo, njoo mbele za Mungu, mwambie Bwana, asante kwa ajili ya hili neno, maana nimelisikia hili neno Bwana ukisema kwamba nije kwako nipate uzima, nije kwako Yesu nipate uzima. Nami Bwana nimelipokea neno hili, nimelikubali neno hili, nimeukubali wito huu, naja kwako, naja kwako. Wewe ulidhihirishwa ili uzivunje kazi za Ibilisi ndani ya maisha yangu. Bwana Yesu, kazi hizo za Ibilisi tangu sasa na zivunjike vunjike, kwamba ni dhambi, kwamba ni lolote lile, hivyo vitu vivunjike tena visagwe sagwe kabisa kwa jina la Yesu. Sitaki tena vipate nafasi, sitaki tena kuona shetani ameweka eneo lake la mashambulizi ndani ya mwili wangu, kwamba Ya kutokea katika mwili wangu kwa ajili ya ugonjwa huo, kwa ajili ya matatizo hayo, kwa ajili ya yanayonipata, kwamba ni mimi mwenyewe. Kuna nafasi ndani ya mwili wangu mimi mwenyewe. Bwana, tangu sasa Kristo Yesu, kazi hizo zivunjwe vunjwe, nami sitaki tena kutembea katika maovu na ubaya huo. Kwa jina la Yesu Kristo, hizo kazi ziharibike, hizo kazi zivunjike, hizo kazi zivunjike kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Zivunjike vunjike hizo kazi, ziharibike hizo kazi. Uovu wangu Bwana uharibiwe kabisa, ninatubu kwa jina la Yesu Kristo. Hapo ambapo uovu huo upo, huenda ndipo na magonjwa yanapokaa, huenda ndipo na mabaya yanapokaa, lakini kwa jina lako Yesu na kwa neno hili ambalo nilipokea, lililo neno la uzima, nimeliamini, nami Bwana nataka kuliishi neno hili, nikiharibu kabisa kila kitu kilichopo kwa jina lako Yesu, vivunjike vunjike. Utaomba namna hiyo kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Hapo ambapo kuna kituo cha matatizo uliyo nayo ndani ya maisha yako, ndani ya mwili wako, kituo unacho mwenyewe, unatembea nacho. Hivyo vitu sio kwamba vinatoka nje. Wengi wanakuwa waelewi. Au unajua mimi nikikaa wakati fulani hivi nasikia kuna kitu hivyo kitu vinaishi ndani yako wewe. Ndio maana viko kwako wewe tu, sio kwa mtu mwingine. Unaishi navyo. Tunataka kuharibu vituo hivyo leo. Bwana Yesu asifiwe. Huyu Kristo ambaye alidhihirishwa ili kuziharibu kazi za Ibilisi, ameshindwaje kuharibu kazi za Ibilisi zilizoko ndani ya maisha yako? Ameshindwaje kuharibu huo ugonjwa kama si wewe hujampa nafasi, kama si wewe hujakiri, kama si wewe hujataka? Leo ni siku ya kumwambia Kristo Yesu kwamba Bwana, mimi nakuja kwako, nimekukubali, nimekuamini, nimeliamini neno hili. Bwana, ninavunja hizi kazi zote za Ibilisi, ninavunja kwamba ni dhambi, ninazivunja vunja hizo kazi, kwamba ni maagano, kwamba ni mambo ambayo niliyapokea kwa wazee wangu, kwamba ni mambo ya mila desturi, kwamba ni maagano. Hayo yote yavunjike vunjike siku ya leo. Magonjwa haya yavunjike vunjike. Wewe unajua ni eneo gani? Kama ni roho za umaskini, hizo roho za umaskini zivunjike vunjike siku ya leo.